Jamani. Bwana, habari ya jioni kwanza.
Salama kabisa, nashukuru. Ubaya ubwela.
Salama. Tamasha la leo hii umelionaje?
Kweli perfect kuliko matamasha yote ambayo tumewahi kuyaona. Tamasha lenyewe zuri, timu inacheza vizuri, hatuna mzee, Serengeti wanacheza mpira wa kufurahisha. Nafikiri mmeona nyinyi wenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Ulichokiona ndicho ulichokuwa unakitarajia?
Kabisa. Kabisa. Kwa natarajia performance itakuwa wastani, lakini nimeridhishwa zaidi kuliko nilivyotarajia, naweza kusema hivyo.
Mchezaji gani amekuvutia?
Wachezaji wote wamenivutia kiukweli. Lakini nikisema zaidi nitasema Balua. Mchezaji wa kwetu amecheza vizuri.
Wingi wa mashabiki ambao wamejitokeza ulitarajia kutokana na performance pia ya Simba msimu uliopita?
Of course unajua hii tamasha kama hili sisi ndo waanzilishi. Na miaka yote huwa tunajaza uwanja. Na mashabiki wa Simba ni watu wanaopenda mpira. Ukiachana na matokeo, matokeo ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Lakini tuna imani na kwa namna uongozi walivyojipanga, benchi la ufundi na wachezaji, tuna imani tutafanya vizuri msimu unaofuata.
Kwa kikosi hichi mtani aje tarehe 8?
Aje tu kwa kweli. Na nyinyi mmeona wenyewe. Aje kabisa bila wasiwasi.
Hauogopi?
Asiogope hata kidogo. Sijawahi kuogopa.
Mnaonekana kujiamini kweli kweli.
Anajiamini kwa sababu timu yetu umeiona ni nzuri na vijana. Na wewe angalia timu zote sasa hivi kubwa, angalia Manchester, angalia Real Madrid, wanawekeza kwenye vijana na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi.
Nimemuona goalkeeper Musa Kamara. Unamzungumziaje kwa dakika ambazo amecheza?
Kwanza ametulia, nafikiri umemuona, hana papara. Nilimuona Ali Salum alikuwa anajisahau anatoka sana, lakini umemwangalia kaliba ya kipa kimataifa, anacheza vizuri, ametulia. Kwa kweli it is fantastic. Jambo limekuwa kubwa, niwapongeze viongozi, waandaaji. Mimi mwenyewe nijipongeze kwa kampuni yangu ya ulinzi K4S Security, imehakikisha ulinzi, kila kitu kiko salama, nafikiri mmeona.
Matokeo haya yanaweza kuwapa matumaini na kuona na pia kuona taswira gani ya msimu utakapokuwa.
Of course ni kujipanga. Mashabiki kwanza, kikubwa ambacho sisi mashabiki tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba tuwe na subira. Kama mlivyoona timu bado ni mpya, ongezeko la wachezaji limekuwa kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kama timu mpya ina vijana, kwa hiyo wanahitaji kupewa nafasi. Tuwape nafasi wale vijana waonyeshe, benchi la ufundi waweze kukaa, timu ijishike vizuri, na imani tu mambo yatakuwa mazuri.